Kwenye maadhimisho ya sherehe za Madaraka Day ya 62 katika uwanja wa Raila Odinga ulioko kaunti ya Homa Bay, Rais William Ruto amewaongoza viongozi wengine kuadhimisha siku hiyo, siku ya ukumbusho wakati Kenya ilipopata mamlaka ya kujitawala kutoka kwa serikali ya kikoloni ya Uingereza mwezi Juni mosi mwaka 1963.
Ruhusa ya kuweza kukagua gwaride la heshima.
Rais alitumia sherehe hiyo kuwasuta wapinzani wake wanaoendeleza kauli ya one term, akiwaambia kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kutekeleza maendeleo bila break, akiwataka kutafuta ajenda mbadala ya kuikosoa.
Hatuna wasiwasi, hatuna midomo mingi, tunachapa kazi. Ile kazi bila break ndio tunachapa. Ni kweli ama si kweli, watu wa Homa Bay? Tuendelee ama tuendelee?
Kwingineko, kiongozi wa ODM Raila Odinga hakusita kumwambia Rais William Ruto kwamba msamaha wake kwa vijana wa Gen Z hautoshi, bali yafaa aanze kutoa fidia kwa familia zilizopoteza wapendwa wao pamoja na waliojeruhiwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made, the speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured so that we can have a closure to this chapter of our national history.
Viongozi hao walitetea ushirikiano wao wakidai kuwa kubuni serikali ya mapana ilikuwa ni hatua ya kuliunganisha taifa bila kuegemea upande wowote.
Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja kwa sababu umoja ni nguvu.
Going forward, Your Excellency, we look forward to your partnership, yourself and His Excellency Raila Odinga and the rest of us who are fortunate to be in leadership positions, to build a more united Kenya, a more inclusive Kenya.
We want Kenyans to live in peace and in unity. Jothurwa, Jothurwa.
Aidha, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga aliendelea kutetea msimamo wake kwamba baadhi ya majukumu yanayofanywa na wabunge yakiwemo usimamizi wa mgao wa fedha wa NGCDF yapewe magavana ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa mwananchi.
We want also our members of parliament to continue to do their work effectively by representing, legislating, and oversighting the national government, but allow the development to be done by the county government themselves. Your Excellency, if we do this, this country is going to develop at much faster rate.
Kwenye maadhimisho hayo, Rais William Ruto aliangazia baadhi ya sekta ya serikali yake imeipa kipaumbele ili kumfaidi mwananchi, ni pamoja na ujenzi wa nyumba za bei nafuu, mageuzi katika sekta ya afya, akiwataka Wakenya kujisajili na bima mpya ya SHA. Kwenye sekta ya elimu, Rais amesifia mfumo mpya wa ulipaji karo katika vyuo vikuu licha ya kupingwa na washikadau mbalimbali. Pia ameahidi kuendelea kukifanyia mabadiliko sekta ya kilimo. Nikiripoti ya mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.